Pride.
Habari hii inatokea mkoani Kilimanjaro. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Kurumba Babas. Hapa ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro International Airport, tukishuhudia mwendelezo wa matokeo na mafanikio makubwa ya filamu ya The Royal Tour Tanzania iliyoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Hassan Abbas leo hii ameongoza mapokezi ya jopo la watalii kutoka nchini Marekani wapatao 180 waliokuja baada ya kuitazama filamu ya Royal Tour. Watalii hao wamekuja kwa ajili ya kuangalia fursa mbalimbali za uwekezaji katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya utalii, sekta ya afya, sekta ya nishati na nyinginezo. Katibu mkuu huyo amesema haya ni matunda ya Royal Tour iliyozinduliwa nchini Marekani na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na kuwasihi wawekezaji wazidi kujitokeza na kuzidi kukuza utalii wetu.
Tunawapongeza wenzetu Goshen Safaris na partners wao kama alivyosema, Insider Expedition ya Marekani ambayo mwakilishi wake atajiunga nasi nafikiri siku mbili hizi anafika Tanzania, lakini baadhi ya wawakilishi wake wameshafika, tumeshirikiana nao pale kupokea wageni. Sisi tunawapongeza sana Royal Tour. Tuendelee kumpongeza na kumtia moyo Mheshimiwa Rais wetu aendelee kufanya mengine makubwa zaidi, lakini kama ninavyosema imeendelea kuvunja rekodi. Rekodi ya kwanza ni hiyo, tuna watalii milioni 1.6. Hii haijawahi kufikiwa katika historia ya taifa hili tangu Tanzania iumbwe au ianze. Rudi nyuma tena Tanganyika, rudi nyuma German Deutsche East Africa, rudi nyuma wherever tulivyokuwa tunaitwa, hatujawahi katika taifa hili kuleta watalii milioni 1.6. Lakini ile Big Bang, msukumo na mstuko uliopelekwa duniani baada ya kuiona Royal Tour umetuwekea rekodi mpya ya taifa letu. Tukio ambalo wenzetu Goshen na wenzao wamelifanya, kwanza ni mwendelezo wa mchango wao kwenye sekta ya utalii, lakini pili ni kuendelea kumuunga mkono rais wetu. Baada ya hizo connection walizozipata na wenzetu wa Marekani, wamekuwa wakiratibu hii safari na sisi serikali tumefahamu, tukasema tushirikiane nao. Kwa hiyo kuna mambo ambayo serikali pia itaongezea kidogo, udambu udambu kidogo. Mnaona hapa tuko na masisi wa TANAPA ambaye ndo anasimamia Ngorongoro, Serengeti, si ndio? TANAPA, Serengeti na nyinginezo. Hawa watalii wanakwenda Serengeti. Kwa hiyo lazima mwenyewe bosi aje na ashiriki kuwapokea. Na huu ndio utakuwa mtazamo mpya katika sekta yetu ya utalii. Kama Mheshimiwa Rais ametoka kwenda Serengeti, kwenda Ngorongoro, akazungumza na watalii, akatangaza nchi, sisi wengine ni kina nani? Hakutakuwa na suti za kukaa ofisini, hakutakuwa na kufungua tu laptops, tunaangalia angalia vitu, tutatoka kwenda field. Mheshimiwa Rais wetu amefanya hivyo, viongozi wengine wakuu wanafanya hivyo, waziri wetu anafanya hivyo. Hivi tunavyoongea hapa, Mheshimiwa waziri wetu Angellah Jasmine Kairuki yuko Rwanda, ana network, kuna wadau, ili tuzidi kuchechemsha utalii wetu. Kwa hiyo nafurahi kuwaona pia maafisa wangu wapo, ni zama za kwenda field. Kwa hiyo tuko field leo kuwapokea kwa sababu tunaheshimu. Kama alivyosema, kundi hili la kwanza litafika takriban watu 180. Wameanza kufika jana, wengine wanafika leo mpaka usiku nafikiri kuelekea kesho wanawasili nchini. Lakini hili ni kundi la kwanza. Na wenzetu mpaka wamebuni kitu chao, ndio mnachokiona hapo nje, hapo nyuma. Kwenye kusapoti Royal Tour, wao wamekuja na kitu kinaitwa Epic Tanzania Tour. Kwa hiyo ni sehemu ya kupromote pia Royal Tour. Kwa hiyo wamecoin Tanzania as an epic country, unforgettable economy, unforgettable destination ambayo wenzetu wazidi kuja. Na tumeanza mazungumzo na hao wenzetu pia wa Marekani walioratibu, kama itawezekana kila mwaka tutakuwa na jambo kama hili. Kama alivyosema, hii ni awamu ya kwanza. Kundi hili ni takriban 180. Kuna kundi litakuja baada ya wiki tatu kwa maana ya Desemba.
Wanaweza wakafika hata 200. Tumeshatumiwa majina, mimi nimeona yanafika 150, 170. Mpaka Desemba hapo yatafika hata 200. Wanakuja nchini kwa programu hii ya Epic Tanzania Tour. Hawa wanaokuja sasa hivi kama alivyosema, kuna masuperstar mle wa kila aina ya sekta. Kuna watu wa technology, kuna watu wa mambo ya afya, kuna watu wa masuala ya hata watu wa sanaa wapo na maeneo mengine. Lakini kundi linalokuja Desemba ndio sasa pia litachechemsha dunia. Dunia yote sasa itakuja Tanzania. Ndani ya hizo siku zao 10 watakazokuwa Tanzania, tarehe 5 Desemba kutakuwa na tukio la mchezo wa tennis ndani ya au katikati ya Serengeti. Ni unajua wenzetu Serengeti, hata kugusa tu ardhi ya Serengeti wanaona ni kitu kikubwa. Kwa hiyo watacheza mchezo wa tennis katikati au ndani ya Serengeti, na tupo kwenye maandalizi kabambe hivi. Sisi baada ya hapa tu tuna kikao cha kamati ya maandalizi kuona yale ambayo serikali inaweza kuyafanya na yale ambayo wenzetu wameshajiandaa nayo. Hawa watu wanaokuja Desemba, miongoni mwao kuna magwiji wa tennis duniani ambao wanakuja na hilo kundi la, na wao pia kuna wasanii, watu wanatoka Hollywood, kuna kundi la watu mle ni technologist. Lakini kubwa ni kwamba katika wale watu wa tennis kuna mtu anaitwa John na Patrick McEnroe. Hawa ni malegend. Huyu mtu kama John McEnroe wanasema ni Muhammad Ali wa tennis. Yaani unavyomfahamu Pele kwenye soka, unavyomfahamu Muhammad Ali kwenye boxing, huyu sasa kwenye tennis, huyu McEnroe ndio legendary. Au guru, au kwa lugha nyingine garacha, au nguli, au mbobezi, au mtopezi ukipenda kwa lugha nyingine. Anakuja Tanzania.
Kwa niaba ya Goshen Safaris, kwanza napenda kushukuru kwa ajili ya kupata nafasi hii leo ya kuzungumzia kwa habari kwa ujumla kutokana na wageni wetu tuliowapokea asubuhi ya leo. Chanzo cha wageni hawa obviously wametokana na filamu ya Royal Tour. Tunakumbuka wakati filamu hii inazinduliwa pale mjini Los Angeles, tulikutana na marafiki na tour agent hawa wa kutoka Insider Expedition, na tukajaribu walivyoona ile filamu inavyozinduliwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe, kwao wakawa very interested kwamba kumbe Tanzania inaweza kuwa promoted namna hii kutoka Tanzania mpaka rais amefika Marekani. Kwa hiyo ndio hapo tukaja na wazo kwamba baada ya filamu hii kuzinduliwa pale Marekani kwamba tuna uwezo wa kutengeneza magroup makubwa ambayo yatakuwa yanakuja kutembelea vivutio vyetu vya utalii nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo tukatengeneza plani ya kuwa na groups mbili kubwa na kuwa na kitu cha tofauti ambacho kitaleta mwamko mkubwa kwa baada ya mafanikio ya Royal Tour. Kwa hiyo group iliyokuja ya kwanza hii ya leo ilitengenezwa kwamba ni wale ambao ni American investors ambao wao wanashika nafasi tofauti tofauti katika maeneo mengi ya uwekezaji. Kwa walitamani kwanza, baada ya kuona ile filamu, walitamani kuja kufika Tanzania na kuona namna gani ambavyo wanaweza kushirikiana na sekta zetu, kushirikiana na Watanzania katika kuwekeza katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo katika group makundi haya tulioanza kuwapokea tangu jana mpaka leo, wanafika wageni jumla idadi 180 ambao hawa wamegawanyika katika maeneo tofauti tofauti. Wako kwenye sekta ya afya, wako kwenye sekta ya nishati, wako kwenye sekta nyingine za madini, kwa hiyo wako sekta zingine za utalii vile vile na hospitality na international technology vile vile. Kwa hiyo hao wote wamekuja Tanzania na tumewakaribisha kuja kuona namna gani ambavyo tofauti na kutembelea vivutio ambazo ni hifadhi zetu za Serengeti na Ngorongoro na kuona wazawa tofauti na hasa makabila yetu ya Hadzabe na Masai, vile vile walitamani kupata fursa ya kuweza kuelezwa ni nini ambacho kipo nchini Tanzania ambacho wanaweza kupata nafasi ya kuwekeza. Kwa hiyo baada ya kundi hili bado tulijaribu kutengeneza kikundi kingine ambacho tunatarajia kitakuja mwezi wa 12 kwa habari ya kuwepo na tennis pale Serengeti. Kwa hiyo tumetengeneza mfumo huo ili kuona jinsi gani ambavyo filamu ya Royal Tour italeta itasaidia kwa nafasi kubwa kuongeza lile wingi idadi ya watalii kama ambavyo ilani inavyosema na kama ambavyo dira ya serikali Ya Tanzania inazungumza kwa habari lazima tufikie watalii milioni 5. Kwa hiyo tuko hapa kama sekta binafsi kwa ajili ya kushirikiana na serikali, kushirikiana na wizara na hasa hifadhi zetu za taifa kuhakikisha kwamba tunatangaza vivutio vyetu kwa wingi kabisa na kwa nguvu kubwa, ili kwamba watalii kutoka mataifa mbalimbali, achilia mbali Marekani, tuna mataifa mengine mbalimbali, waweze kutambua na kufika ndani ya nchi yetu kwa habari ya kuja kutembelea vivutio vya utalii.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.